Washukiwa wawili akiwemo mwanamke wa umri wa miaka 62 wanazuiliwa na maafisa wa polisi mjini Mombasa baada ya kupatikana na dawa za kulevya. Maafisa wa upelelezi wa DCI wanasema kwamba Salima Bakari na Zainab Abdi walipatikana katika mtaa wa Soweto, eneo la Kisauni, wakiwa na kilo 1 ya heroin. Inakisiwa kwamba dawa hizo za kulevya zinagharimu takriban shilingi milioni 3, na washukiwa wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyali huku uchunguzi ukiendelezwa ili kubaini uhusiano wa wawili hao na mshukiwa mkuu wa biashara hiyo haramu katika eneo la Pwani. Huku hayo yakijiri, vijana wasiopungua 1,500 wameitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kujenga kituo cha kurekebisha tabia ili kuwasaidia watumizi wa dawa hizo. Vijana katika eneo hilo wanasema wameathiriwa, wamelazimika kusafiri hadi Malindi kutafuta usaidizi, huku wengi wao wakitamaushwa na umbali wa kituo hicho.
Hii ni syringe, sindano, iko na needle.
Wanasema visa vya utumizi wa dawa za kulevya katika eneo hilo vinaendelea kuchangia kudorora kwa usalama mjini Kilifi.
They were able to arrest two suspects, One a Somali lady aged about 62 years, who was found in possession of 1 kilogram of a powdery substance believed to be heroin. The raid will continue since we believe that this is an illegal business that is going on here.